Majina yangu naitwa Seif Hamis Mohamed, ni mkurugenzi mtendaji wa timu ya JOBLESS FC ambayo inapatikana katika shehia ya Matarumbeta. Timu hii iko daraja la pili ngazi ya wilaya, ambayo kwa sasa ikishirikiana na Mafunzo FC tumefanya bonanza, tamasha kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wetu wa timu zote mbili. Tumeunganisha nguvu hizi baada ya ndugu zetu wa Mafunzo ambao ni timu ya Premier kuona kwamba kuna haja ya kufufua mpira kwa ajili ya kuwashajihisha wachezaji wetu katika mazingira ya kuonekanwa, kwa sababu mchezaji unapokuja uwanjani na kutangazwa ni sehemu ya kumpa hamasa kuona kwamba mpira ni jambo kubwa. Tunaona wenzetu wanafanya zile Simba Day na Yanga Day, mazumuni yake makubwa ni kushajihisha mambo, kushajihisha wachezaji, kuona kwamba wachezaji wanajifeel kwamba ni kitu bora cha thamani kwenye jamii. Lakini pia tunafanya hivi kuonyesha vijana kwamba mpira ni sehemu itakayowafanya kuondoka katika mazingira yale ambayo jamii hatuyataki, ikiwepo na madawa ya kulevya mathalan. Kwa hiyo hizi ni harakati ambazo zimeanzwa na serikali yetu pendwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa nchi, anaamini kwamba tukifanya michezo ndipo tutaondokana katika wimbi lile la matendo mabaya kwa vijana wetu hapa waliokuwa hapa Zanzibar. Mechi yetu hizi ama tamasha letu hili itakuwa tarehe 23 mwezi huu tuliokuwa tunao wa 8, ambalo litafanyika katika uwanja wa Mau na litaanzia majira ya saa 7 kamili mchana na takriban kumalizika kwenye majira ya saa 2 kamili usiku. Mchezo huu utakuwa na kiingilio. Kiingilio hiki maana yake ni kwamba kinakwenda kuzisaidia timu zetu. Kuna mashindano baada ya hili bonanza ambalo timu hizi zinajiendesha zenyewe, hazina wadhamini. Hivyo na tunapokuja kusupport kwenye kutoa kiingilio pale uwanjani, ndipo ambapo tunazipush timu hizi kuweza kufanya usajili, kuweza kufanya malipo ya ada ya mashindano na mengine yanayofanana na hayo kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo tunawaasa wadhamini, kama kuna wadhamini ambao wanahisi kwamba wanaweza kuweka nguvu katika jambo hili, tunatamani washiriki zaidi katika jambo hili, kwa sababu wakifanya hivi nao pia watakuwa wanaunga mkono juhudi za serikali yetu. Mchezo wetu huu kiingilio chake kitakuwa ni cha chini sana, shilingi 2000 tu, 2000 ambao tiketi zitaanza kuuzwa siku tatu kabla ya mchezo, ambapo tutaanzia kuanzia Jumatatu, no, kuanzia Jumapili tiketi zitaanza kupatikana maeneo ya Jang'ombe, hapa Wajelajela ndani hapa, sawa. Kwa hiyo tunawaasa watu waanze kuja kuulizia tiketi na zitapatikana kwa wingi sana, kwa sababu tumefanya tiketi ziwe nyingi kusudi tupate watu wengi, tupate kile ambacho tunachoamini kwamba kitakwenda kusaidia hizi timu ambazo hazina wadhamini kwa sasa.
Kwa hiyo naitwa Hamisi Abasi Ramadhani, ni msemaji mkuu wa timu ya Shaki FA. Tumepokea mwaliko vizuri na tumejipanga vizuri sana kama timu ya Shaki. Tumefanya maboresho makubwa msimu huu sababu tumetoa wachezaji wengi msimu uliopita, wameenda timu mbalimbali za Premier, lakini tumesajili vijana. Naamini vijana tuliosajili wana uwezo na wana weledi mkubwa kwa mpira miguu. Mimi niseme tu niwaombe washabiki waje kwa wingi uwanjani, washabiki waje kwa wingi uwanjani, waje angalia burudani.
Kwa majina naitwa Hassan Jabir Hamdu umaarufu Dijong, ni katibu wa umoja wa vijana katika shehia ya Matarumbeta. Natoa wito kwa vijana wote katika shehia yangu ya Matarumbeta waweze kujitokeza kwa wingi katika siku hiyo ya Jobless. Ni siku ambayo vijana hao wameipanga kwa ajili ya kuweza kutoa burudani katika uwanja wa Mao Zedong. Hivyo shime vijana wote wa shehia hii waweze kufika pale.
Naitwa Rauhia Muhammad, ni kaimu katibu Jobless FC. Kwa nafasi yangu mimi napenda kuwakaribisha wanawake wenzangu siku yetu ya mafunzo vs Jobless FC ambayo itafanyika pale Mao Zedong. Yeah. Waje wakaribie kwa wote, waje waone kwa vitendo Jinsi gani au kwa vipi mpira hawahusu wanaume tu, pia wao